Usitutie majaribuni ni hivi: Yesu Baba, kwa kuwa mimi ni mtoto wako, unaporuhusu changamoto za maisha ama yule mwovu, katika yote hayo nisaidie nisianguke katika majaribu, na hivyo nikawa chini ya utawala wa yule mwovu. Hamaanishi ya kwamba safisha, fagia barabara, tusiugue nyumbani, tusipate shida ya kiuchumi, tusifanye hiki na kile. Ndio maana kwenye ile Ufunuo 21 ile aya ya 4 anasema, hebu soma hiyo aya msomaji, Ufunuo 21 na ile aya ya 4. Biblia inaeleza siku ambayo hayo mambo hayatakuwepo. Sikiliza anavyoeleza, anasomaje pale?
Naye atafuta kila chozi
Tafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena,
katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena,
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Hayo ya kwanza kwisha kupita. Anachosema ni nini? Sasa hivi usipoteze muda. Yesu, usiniruhusu ni mambo yanayoniletea machozi, nisifiwe kwenye familia yangu. Kwa hiyo unasikia wanakufaga tu kwa wengine. Yesu, hakikisha uchumi wangu unakaa vizuri, kwa hiyo mimi nisipate shida za kiuchumi. Yesu, hakikisha wanangu hivi na vile na kile. Sikiliza ndugu zangu, hayo unayoyatafuta, subiri Yesu aje, hayatakuwepo tena. Lakini saa hii ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ndio kauli ya Yesu, mnayo dhiki. Yaani hatuna Ukristo unaotutoa kwenye dhiki ya sasa, ni utapeli. Yaani sikiliza ndugu zangu wapendwa, ni utapeli. Ndio maana watu leo wanatapeliwa, wanaojiita mitume, wanaojiita manabii, wanaofanya miujiza. Ukiwa na Yesu lazima tu upate mtoto. Usipopata mtoto imani yako sio sawa. Kama una Yesu lazima ujenge majumba, lazima ufanye hiki na kile, maisha yako yawe hivi. Eti ukiwa na Yesu afya yenu na mke wako, afya yako na mume wako, afya yako na watoto, magonjwa hayatakuwepo. Maana hayo ni ya Wamisri. Ho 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 ho, sio Biblia, sio Biblia. Ni utapeli unaoendelea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunasema jambo hili kwa dhati. Ikiwa yuko Mkristo anayewatapeli watu, magonjwa yatakoma kwa sababu hao ni Wakristo waaminifu. Uchumi utakuwa sawa kwa sababu ni waaminifu kwa Bwana. Watoto watakuwa na maisha mazuri kwa sababu wako. Hiyo siyo Biblia. Unatapeliwa. Yesu alimwambia Simeoni, nimekuambia imani yako isitindike, sio ugonjwa wako uondoke, sio uchumi wako uwe sawa, sio habari ya kipato, sio habari ya afya. Na ndiyo Biblia imesheheni inasema tuna dhiki, tunaugua, tunafanywa hiki na kile, ila tunajua siku Yesu akija yote yatakuwa mapya. Usihangaike mara usafiri utoke hapo uende Dar es Salaam, mara uende Mbeya, mara naenda siku kwa mtume, mara atoe ugonjwa huu, mara afanye hivi. Yesu anasema angalia imani yako isitindike.